Niko na travailler usiku na mchana juu ni remporter victoire parce que haiko seulement province ndio nda présenter, mais nda présenter tout un pays. Alors kuprésenter pays ni tâche moya kabambi sana, na niko naomba Mungu anisaidie na nifikishe ni défendre ile couleur ya drapeau bien. Combat ya Cissé iliingia mu programme, mais haikuwa mu programme, iliingia. Alors avec travail tuko nayo ya Uganda, parce que hii combat Uganda ça fait au moins 4 mois et tuko na préparé. Alors je crois que les 4 mois c'est suffisant kucheza ile combat yote mbili. Mbo kuhusu kwanza combat yenye ilikuwa ya kwanza ilikuwa ya champion Kibomango. Kibomango tulipigana naye ilikuwa Goma. Mais Kibomango nilimgagner malgré que batu yote walikuwa namwogopa, ase aliua mutu, aliua Saidi, après kuua Saidi alikuwa naogopewa. Alors mie nilijipanaka na nikadéfendre très bien na nikamugagner, na heureusement ilikuwa Goma na public yote ya Goma ilikuwa témoin na iliona gisi combat ilipitikanaka. Na watu ya Goma mimi najua nabo batu ya Goma na watu ya Bukavu banachunga sana ile combat yangu mimi na Cissé. Bo kitu mwa ningebambia bakwe calme, ba relax. Mi na Cissé tutabaoffrir un beau spectacle, itakuwa un beau spectacle, si bapromettre grand chose juu mi najua batu ya mingi surtout ya Bukavu biko nachunga tu koma maneno fulani ze biko nachunga mkinywa wangu, biko nachunga ule ndampiga ku troisième round, ule ndamgagner par KO, ule haiko boxeur. Ah, Cissé c'est un bon boxeur, tout à fait un bon boxeur, na ni boxeur naye mwenye iko na notion ya kucheza ma grand gala, parce que naye anazoea cheza sana Kinshasa, magala Kinshasa. Alors donc mentalement et techniquement il est aussi évolué. Alors na mie mi nazoea cheza ma East Africa sana. Alors donc vile gisi tunakutanana c'est bon, donc tutapatia batu spectacle ya bien yenye batafurahia.